Hakuna kamari kubwa kama kubeti. Si unajua kubeti, mtumishi, sasa hivi si vijana, wazee, wamama, wote wameshaingia huko. Shetani aliamua kuwafanya watu waache kufikiria kutafuta pesa kwa akili, eti waamini kuna pesa wanaweza kupata bila kuitolea jasho.
Sikiliza. Wakina mama tunao beti, hebu tunyoshe mkono. Jamani hapa hakuna. Yaani kasoro moja nimeona kule. Kule pale mbaya sana na watu wameuana sana. Mimi niliwahi kushuhudia, niliongea mwaka juzi, ni miaka 4 5 imepita hapo nani? Hapo wapi hapa? Kichangani. Yule baba alilia sana. Ameenda kukopa hela wakampa kama laki ngapi? 3. Ameenda kubeti wakala zote.
Ninaomba neema na rehema Bwana kwa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya mitandao Bwana, kwa ajili ya mitandao. Ee Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya kubeti. Takasa Mungu katika jina la Yesu, maana wamekubali Mungu kila roho za kubeti na
In Jesus name. Amen. Okay. Mungu akukomboe. Asante mwanangu. Nifikiri wewe bibi unajua sana au kumbe mtoto wako anaitwa nani? Gusa tumbo lako. Amen. Asante. Asante. Nakukomboa katika hilo. Lakini sogea kwanza, iko vita ambayo nakutana nayo, jitahidi sana kujitakasa kuwa mtakatifu. Na ili agano ambalo naona kabisa mara unabebeshwa chungu, mara ufalme wa kuzimu ambao tayari umechaguliwa wewe wao wanakuendesha, hii miungu inakuua. Hili agano sio mpango wa Mungu. Lakini pia na imani ningeweza kuchukua muda tukakaa, kuna vitu ambavyo lazima Mungu akujalie. Yaani Mungu akujalie kabisa katika hili. Usipokuwa makini unaweza ukaenda kupotea. Ninapoongelea kupotea, kuna kupotea kwa wanadamu duniani, mtu amechanganyikiwa, lakini unaweza ukapotea haupo duniani. Okay, sawa. Ili waamini hao kwamba wanaingia kwenye mwemko wa kuingia kubeti katika hali ya kawaida na kwenye simu na kwenye mashine zozote zile. Ninajua kabisa umenipa madhabahu hii ambayo kuna mamlaka ya Mungu. Mamlaka yako ikatawale kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, kila anayekwenda kufanya tukio hili, chochote kinachoweza kumpata, e Mungu, naomba mwenyewe ushughulike naye. Amen. Mungu akubariki sana. Kitabu hicho kitaishi. Zote nitapeleka wapi? Beti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaomba sana. Ninaomba kama kweli tuna hivi, ina maana tunajenga kanisa hili. Sikiliza future yangu. Tunajenga kanisa. Ina maana leo tungekuwa tumeshahamia pale, wachungaji wengi tungeshawatoa, wangeshaenda kutumika. Tukishamaliza pale, kuna wachungaji ambao watachaguliwa hapa, wanaenda kusimamiwa sehemu ambapo tutawachagua. Sasa ndio mchungaji unampeleka kule, alafu yuko kubeti. Nafikiri mama mtumishi alienda sehemu fulani akakuta mchungaji anacheza bao. Mpaka leo anaongea. Mtumishi, ni jana anacheza bao mpaka wamemuita na jina fulani. So na maana hivi kumbuka, wewe ni mchungaji anacheza. Unajua wanabadilishaga majina. So unakuja kuitwa jina Mikojo. Eti umefungwa wanakupa jina hilo. Hivi. Jamani, jamani, jamani.
Wanataka jokeri au joka.
Jokeri, joka si nini? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani tumesikizana.